Wadi, nakuja na kamchumba kangu bwana. Ha! Na hivyo mafumbo leo. Mafumbo. Haya, wacha yapite tuone. Sawa. Kwani kuna tatizo? Lakini wa kunyanyasa kweli, wa kunyanyasa na kamwanamke. Kamwanamke kananyanyasa mimi kweli? Eh? Kamwanamke aka kamwanamke kabisa, ubavu wangu wa kushoto kameninyanyasa. Mjinga kweli, nataka angalie mtu wa kumvamia kumnyanyasa. Mpaka dawa yake ipo. Mimi sikubali. Yaani ukirudi nyumbani kama umeingia uwanja wa vita. Mpaka sasa hivi sijakula. Maji ya kuoga niweke mwenyewe. Na mke au na karoboti? Mwache. Mimi namchukulia uamuzi sasa hivi. Siwezi kuja hivi dukani unakuwa wewe sasa hivi mtu wa kula kwa mama ntilie. Eh? Unaenda kuoga kwenye vyoo vya kulipia 300, mlango anafunga anaondoka na kafunguo. Lakini kwa nini nijiongeleshe mwenyewe, namuogopa au nini? We kibibi! Kibibi! We kibibi!
Be, be.
Unaona namuita muda wote akiitiki. Mpaka sauti inatingishika nataka kukauka. Mjeuri tu. Mji tunanyesha kutoka kula.
Sasa mbona unaita kwa fujo namna hiyo kwa miasira? Kuna kitu gani kwani? Unasemaje? Mbona una hasira vipi kwema? Umeniita nimekuja, kulikoni?
Hivi humu ndani mimi ni mumeo au mfanyakazi?
Jamani, hilo ni swala la kuniuliza. Ina maana hujui mimi nani nakaa na nani?
Natoka nimerudi hapa kuna chakula, kuna maji ya kuoga, nimeng'ung'unia hapa kama msukule bwana.
Wewe mwenyewe umeacha shilingi 2000. 1000 mimi nimenunua maandazi, 1000 nimenunua.
Nimeweka vocha.
Nimenunua sukari, sukari mimi imepanda bei. Na 500 nimenunua bando hapo. Sasa ile 2000 umeacha 2000, ina maana 2000 tule wawili.
Angalia. Sawa, mimi toka nimerudi hapa mbona hujapika hata chakula kokote?
Sasa
Sijala wala uniulizi wala chooni, mimi naoga mwenyewe huko.
hata kama ungekuwa wewe, yaani ungekuwa wewe hapo ndo mimi. Hiyo 2000 ungepikaje pikaje?
Mbona unavyonitukana mimi ni wewe?
Simaanishi yani uwe wa kike. Namaanisha yani wewe ungekuwa mimi, hii hali ninaipitia ungekuwa ni wewe unacho 2000. Hii 2000 ungeibajeti bajeti vipi? Nipe bajeti zake. Sema labda kama una jambo jingine la kuongea.
Mimi sina kajambo kengine hizi siku mbili tatu wiki mbili hizi toka zimeingia mwaka mpya huu. Hatuendi vile kama tulivyokuwa tunakwenda zamani bwana. Wewe ushapata kamtu.
Kwa hiyo mimi nakusaliti.
Eh. Ndio, mwanamke ukimwona jeuri jeuri nyumbani ujue kuna kajitu anako nje. Eh.
Kwa hiyo mume wangu mimi nakuchiti, nakusaliti mimi.
Itakuwa hivyo. Yaani mwanamke akianza ujeuri ndani ya kajumba ujue kuna kajitu, na mtu anayejua mtu wa mkeo ni yaani wa mwisho kabisa kujua ni mumeo. Wengine wote mtaani wanakuwa washajua.
Yaani mwanaume una gubu, shanza gubu. Haya niambie ulichoniitia hapa.
Mimi nimekuja na maamuzi yangu. Mimi sitaki ujinga kabisa sasa hivi. Bila kushawishiwa na kajitu kokote, kwa akili yangu timamu. Kwa jina langu la Mtanga. Nasemaje? Nimekuja kukuomba na ombi hili likataliwe lipingwe, lazima lifanyike. Umenielewa?
Umekuja kuniomba kitu gani? Yaani wewe mwanaume kila siku ushi vituko.
Sasa hivi
Leo umekuja na hili, kesho umekuja na hili. Kwamba yaani kiufupi wewe una gubu, una gubu.
sio kagumu bwana. Wanaume wenzangu mbona wanaishi vizuri kwenye ndoa zao bwana. Mimi hapa ndo naiumbishwa. Kwa kuwa Mwarabu wa Msanga.
Ishakuwa haya.
Vipi bwana? Ha?
Haya niambie ulikuwa una mawazo gani sasa mume wangu?
Naenda kutafuta kamchumba leo, kesho na woa.
Ongeze mke?
Akusaidia kazi, wewe si mvivu bwana upiki.
Yaani unitafutie mke mwenzangu sasa, mke ukewenza.
Ah, sio kirahisi. Wewe sasa umekuwa mvivu upiki chakula. Umeona? Mimi nakuja hapa kanjaa kananyofoa, wewe upo.
Umeona?
Hilo siwezi kukubali.
Maji napeleka mwenye chooni, we upo. Sasa bora niongeze kamuke kengine kakusaidie kazi.
Hapa kwangu, hapa kwenye nyumba yangu haingii mwanamke mwingine asirani. Hii nyumba nimepata mimi shida, nimeanza kulala chini, tumepata kiwanja, sasa hivi tuna nyumba, huja kumweka mwanamke mwingine kirahisi rahisi.
Sasa na mimi mume nimetoa kajasho.
Hasa mama kajeshi, mimi na Yesu ndo tumeteseka na bidi tuishi kwa amani kwa hii nyumba. Unaenda mleta mwanamke mwenzangu kila siku tunaanza kupigana ngumi. Huyo mwanamke wako anaenda kumtafuta hii nyumba hii. Kama mimi sio kibibi labda ndo ataingia hapa, ila kama mimi ndo kibibi msamba hapa haingii mtu hapa.
Sasa aka kajumba, aka kajumba. Kama mwanamume mwenye mamlaka na kafamilia kake, naleta mke wa pili, na wakinichanganya naleta watatu.
Haya, kalete huyo mwanamke wako kwenye nyumba yangu. Kamlete huyo mwanamke wako. Utakuja jua kama mimi ni kibibi msamba kutoka Zanilia ndani Tanga huko, utajua. Eti niongeze mke wa pili kwa maisha yenu uko nayo.
Sio maisha wewe unijali bwana, wewe kama unijali naongeza.
Ongeza.
Mimi dini yangu inaniruhusu bwana. Siwezi kukaa na kajitu kana kunyanyasa, kana kunyanyasa, kana kunyanyasa, kana kuona wewe upo upo tu. Vipi bwana? Mimi naenda kutafuta mchumba. Tena naenda kumchukua yule.
Yaani huyu mwanaume anataka kuleta mwanamke mwingine kwenye hii nyumba yangu tuliohangaika wote tukajenga wote. Nasema huyu mwanaume anataka kuleta mwanamke mwingine hapa. Anataka kuniletea mwanamke mwingine nyumba yangu, nimeteseka miaka yote, tumeanza kulala chini mpaka sasa hivi. Anataka kuniletea mwanamke kwenye nyumba yangu. Nyumba yangu nimejenga mwenyewe, nimehangaika mwenyewe kuanzia msingi, kiwanja mpaka hapa tulipofikia. Leo nataka kuletea mwanamke mwingine hapa. Nasemaje? Nasemaje? Hapa haiingii mwanamke mwingine. Mpenzi wangu, hani. Yaani wewe Mtanga ni wangu peke yangu. Huwezi kuleta mwanamke mwingine kwenye nyumba yako. Nasemaje? Akija mwanamke mwingine hapa kwenye nyumba yangu. Hapa. Hapa. Chali. Na kama ni mwanaume kweli, kama ni mwanaume kweli aliyekamilika, amlete mwanamke mwingine hapa. Hapa paingii mwanamke hapa, paingii mwanamke hapa. Hapa paingii mwanamke.
Wadi nakuja na kamchumba kangu bwana. Ha! Hii, kumbe akaka mwanamke kamwanga.
Lele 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 lele.
We kibibi we. Ha? Ha?
Mume wangu.
We kumbe unawanga.
Hamna mume wangu.
Hapo unafanya nini sasa?
Nilikuwa najaribu jaribu kuweka mazingira. Nilikuwa naweka mazingira vizuri.
Mazingira mazuri gani bwana we, kumbe mwanga bwana. Hii kazi ipo.
Kwani mmeniona?
Si wewe hapo. Umefunga lemba jeupe, una konokono kichwa shingoni na mkononi, kausinga.
Lakini mume wangu wote umeataka, anataka kuleta mwanamke mwingine hapa nyumbani. Nasemaje hapa haingii mwanamke hapa? Haingii mwanamke wako hapa. Na kama anarudia tena, na kama utaleta mwanamke hapa, wewe na huyo mwanamke wote mtakufa hapa. Nishaweka vitu vyangu. Kama utaleta mwanamke hapa, nakwambia kabisa, kama utakuja na mwanamke hapa kwenye nyumba mtakufa. Mtakufa.
Maajabu, mimi sijawahi kumuona akiwanga huyo.
Sasa tutawezaje kuishi hapa na mazingira yenyewe kama hivi?
Njoo.
Mimi siwezi, naondoka.
Ingieni, ingieni mkae.
Nenda.
Njooni.
Siwezi kwenda wakati amesema kabisa tukiingia tunakufa.
Njooni wote, njooni. Njoo, njoo wewe ukimbelembele ndio kuharibu ndoa za watu. Njoo.
Nisikize Mai. Basi kama hivi pia amesema hivi, sisi tusiishi hapa, tumwachie tu nyumba yake aishi, tukaishi sehemu nyingine.
Ah, wewe mwanga anakupata kokote.
Sikasema tukivuka hapa tunakufa. Basi tusivuke paa, tuondoke tukaishi maisha yetu mengine, tumuache.
Muone kaka kama. Kaka kama.
Hawa anatutisha.
Inaweza kuwa mikwara hii. Hey, baba, karuka, karuka.
Kama anataka kuja kukaa hapa kwenye nyumba tulojenga wote, aje yeye mwenyewe kama yeye, saje na mwanamke mwingine aje kuishi naye kwenye nyumba yangu. Nimepata shida kweli kuijenga nyumba mpaka imefikia hapa. Ole wake.